Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini. Yaliyomo magazetini.
Kwenye yaliyomo katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ni pamoja na ACT NEC ijiuzulu, tume ianze upya.
Habari Leo anatuambia Dr. Mwinyi ahimiza umoja kulinda amani.
Nipashe Mwanga wa Jamii wanasema jengo ICU lililogharimu milioni 280 la vuja kabla ya kuanza kutumika.
Mtume itakuwaje?
Hapa tunapomkumbuka mzee baba.
Unakumbuka kuna juzi stori za mkandarasi wa kilimo kapewa barabara, sasa ndio huko tutajua ni imekuwaje.
Mwanasport wanatuambia ishu ya Yao aachiwa Mtunisia akesha naye usiku kucha, Aucho sasa rasmi Jangwani.
Daktari huyo.
Tukatazame habari kuu.
Habari kuu Betha kwa siku ya leo katika gazeti hili la Mwananchi ambalo nimelikamata kwa mikono yangu miwili kwa nguvu zangu zote ni pamoja na ACT NEC ijiuzulu, tume mpya ianze.
Bwana wewe.
Nasoma sasa kilichoandikwa kwa ufupi sana.
Soma baba.
Wanaandika hivi: yadai uchaguzi mdogo wa madiwani umetawaliwa na mchezo mchafu.
We. Ndio.
Mchezo
Si ndio siasa hiyo?
Mchafu.
imetawaliwa na mchezo
Ndio
Mchafu.
mchafu.
siasa.
Tunaendelea.
Tuendelee.
Ya hoji dhamira ya Rais Samia yaivaa polisi kwa kutumia mabavu, nao wajibu, yasisitiza umuhimu wa tume huru.
Bwana we.
Uchaguzi mdogo huo. Unajua tangu Machi 5 kulikuwa kuna uchaguzi mdogo wa kata takriban 32, kwa maana kwa uchaguzi mdogo ambao umefanyika kwa ajili ya kujazia baadhi ya viongozi ambao wengine walifariki, wengine waliondolewa.
Ndio.
Unajua kuna mambo mengi kwenye masuala ya uongozi. Sasa ACT bwana wanadai mchezo ni mchafu, kwa maana kwamba uchaguzi uliofanyika hiyo Machi 5 na kilichotokea mwaka 2020 na kinachozungumzwa na Rais Samia, kwa maana kwamba dhamira ya Rais Samia kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, bado wao hawajaona.
Ndio.
Wadai kwamba NEC ijiuzulu kwa sababu imeshindwa kazi ya kusimamia uchaguzi.
Sasa itakuwaje ukijiuzuru?
Inatakiwa kwa sababu sheria mpya ya bunge NEC kuna utaratibu wao.
Uchaguzi ufanyike tu, sio inakuwaje?
Hii NEC ndio inasimamia uchaguzi, kwa maana kwamba kuna tume itakiwa iwepo, tume huru ambayo itakuwa ni ya ushindani.
Ndio wasimamie tu.
Hii iliyopo itakiwa ivunjwe, kwa maana kwamba kuna kipindi bunge lilipitisha sheria kwa maana kwamba wasimamizi wa uchaguzi kwa maana kwamba NEC wanatakiwa kuchaguliwa. Kwa ndio maana nakwambia ACT uchaguzi wameshindwa nini, na nini NEC wameshindwa kusimamia uchaguzi.
Neki.
Bana, nikupe scenario kidogo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Nondo.
Nondo.
Abduli.
Nondo, lazima unamfahamu.
Abduli.
Nondo bwana, weekend hii story zake zimesambaa sana. Akiwa
Unajua kwanza kusema. Unajua kwanza Abduli Nondo ni kijana tu kama sisi. Sasa unajua ukisema Nondo, yani kwa mtu asimjue kwa sababu ni bonge la
Very young.
Bonge la mtu.
mtu. Sema tu Abduli Nondo.
Abdul Nondo huyo huyo. Bana alinitumia ujumbe, sikisema kidogo sikupata nafasi ya kwenda kuweza kupublish kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni ujumbe ambao alionyesha kwamba wao wakati wanasimamia uchaguzi, sababu yeye ni kiongozi, alikuwa sio mshikaji wangu, ni rafiki yangu.
Ni mshikaji wako.
Yeah. Sasa
Sasa hebu tofauti ya mshikaji na rafiki ni nini?
Ngoja kwanza atupe Mkeyenge.
ngoja nikupe kwanza scenario kidogo ili tuliletishe na hichi ambacho ACT wamekizungumza wakiongozwa na makamu mwenyekiti Siaka.
Hebu tupe hiyo scenario.
Sasa akawa analalamika kwamba wao wamekamatwa na yeye pamoja na wenzake, kwa maana kwamba mgombea wa diwani wa kata ya Kisalangila Kigoma huko mjini wamekamatwa kwa madai wao waliona kuna mmoja wa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi akipiga kura bandia kwenye uchaguzi. Lakini hakuishia hapo, nikaona mpaka kwenye status zake ameposti kwamba toka asubuhi saa 4 asubuhi mpaka saa 10 usiku kuna watu wanamfuatilia, wanadai kwamba ni maafisa wa polisi wanamfuatilia yeye.
Wanamfuatilia.
Kwa hiyo sasa hofu imejaa kwamba kwa nini anakuwa haya, na juzi tumemuona kwenye uchaguzi, tumezungumza juzi kati hapa kwamba Kinana alikuwa pale akamwambia bana, uchaguzi wa raundi utakuwa safi.
Ndio. Ndio.
Safi.
Sasa unashindwa kuelewa dhamira
Sasa ndo jiulize. Huo ni uchaguzi tu wa kwenye mdogo.
uchaguzi mdogo kata 32.
Wa madiwani.
Hatujaenda mkubwa.
Sasa ndio hofu yao kwamba sasa kama huu mdogo tunaona, wanakuambia huu mdogo ni yale yale 2000 tuliona 2020, hakuna mabadiliko.
Kwa hiyo bado mchezo mchafu unaendelea.
Nisikilize Yusuf.
Mwisho wa msako mbwa anaonekana alama.
Habari nyingine inatuambiaje Yusuf?
Habari nyingine huku bwana, Morogoro.
Ngoja tuende kwa Mkeyenge kwanza. Nipumzike kwanza maana hii kazi sio.
Mkuu wa wilaya Kilosa mkoani Morogoro, Shaka Hamdu Shaka ameagiza kupatiwa taarifa ya mradi wa ujenzi wa jengo la wagonjwa wanahitaji uangalizi maalum ICU lililogharimu shilingi milioni 278.
Ndio.
Sasa huku 278,
278 kwa ameandika ngapi?
huku 280.
Kwa hiyo hapo ni shida nini?
Na uchunguzi wake tuanzie hapa hapa.
Nipashe au
Uchunguzi inabidi kabla ya ICU tuanze Nipashe hapa.
uchunguzi pia tuanzie kwenye Nipashe kwanza.
Lakini limebainika kuwa na matatizo mengi ikiwemo kuvuja kabla kuanza kutumika. Jengo hilo jipya limejengwa katika hospitali ya wilaya Kilosa, limeanza kukarabatiwa kabla matumizi, huku fundi wa kwanza hawajui alipo, hivyo wamelazimika kutafuta fundi mwingine. Uje bwana, mimi hapa namkumbuka mzee baba.
Mkeyenge.
Uje mzee baba akipastori kama unasikia yei
Mtazitapika hizi hela hizi.
Nani hayati Magufuli?
Magufuli.
Jembe hilo.
Hivi wewe ndo labda wewe ndo engineer, labda ulikuwa unasimamia ule mradi.
Engineer sasa wa nini kwanza?
Tunakufuata engineer. Engineer, jengo lako vipi? Jengo una unalo?
Jengo hamna baba. Mpaka limevuja, hamna jengo.
Hela umepeleka wapi zile?
Hapo milioni 200 na something.
Ni pesa nyingi.
Ndio nauliza hela umepeleka wapi?
Na sijui kwa nini yani inakuwa hivyo.
Mkeyenge, unajua kwenye swala la hela zimeenda wapi? Unajua hata juzi tuliona makamu wa rais Mpango ameenda amekagua, nadhani ujenzi wa kituo cha afya ni kwa cha Wami huko Kilimanjaro. Yaani kumekuwa na mchezo wa makandarasi ambao wanapewa hizo zabuni za kujenga.
Mimi ngoja niseme kitu. Ushauri wangu mimi Mkeyenge, sio kupiga.
Waache kupiga upigaji.
Kupiga ni ngumu kutokupiga. Ni ngumu.
Yaani haiepukiki tuseme hivyo.
Serikali inapaswa kuwatumia Soma JKT.
Ndio wafanye wao wakandarasi.
Yeah, kwa sababu Soma JKT anafanya vitu vingi. Kwa sababu angalau Soma JKT na wenyewe ni sehemu ya serikali.
Okay.
Lakini ukimfuata pale engineer Mkeyenge, mimi ndo nitafuta waandamizi wangu Robi, engineer Ndembo.
Kina Engineer Ndembo unachukua weka hapo.
Au ndio ile Mkeyenge naona unachukua huyu ni injinia kilimo, unaomba bana usimamie ICU ijengwe.
Yaani ni mradi wao engineer utaenda kujua huko huko.
Lakini Mkeyenge huku sio
Mwisho wa siku ndio mambo kama mnasababisha.
upigaji mwingi.
Yaani licha kuwa na upigaji, yaani hii ali professional kuwa haipo.
Make basi jengo livuje lakini baadaye hata bado tena jengo linavuja.
Hata limezinduliwa lakini Mkeyenge hilo jengo au bado?
Jamani. Limezinduliwa wapi? Hata kabla haijaanza kutumika.
Bado kabla haijaanza kutumika, ina maana bado.
Linavuja.
Unaambiwa vile vile fedha za mradi zimeisha. Jamani, imewalazimu kuchukua fedha nyingine katika mfuko wa hospitali ili kufanya
Wamechukua hela za hospitali tena.
ili kuendeleza ukarabati huu.
Sasa maana yake, sikiliza, maana yake ni kwamba ile bajeti waliopiga haikutosha.
Bwana, mbona masiara jamani haya? Ha? Ndo maana yake.
Wakachukua sasa na zile za hospitali zile yale ambayo nakusanya.
Sikiliza sana, kuja Shaka Hamdu Shaka.
Ehe, Shaka anasemaje?
Fedha zimeletwa zaidi ya shilingi milioni 200 katika mradi huu, lakini cha kusikitisha viongozi wameshindwa kujitambua, umakini na kusimamia jukumu hili. Pamoja na wote mnaniambia hata ujenzi wa awali mliyempa kazi na kuharibu amumjui.
He?
Utani.
Amumjui mtampata wapi? Mambo ya ajabu sana haya. Haiwezekani kabisa. Ndio maana ninataka vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyopo hapa, kila chombo kibebe jukumu lake. Agizo likatoka hapo hapo.
Bwana we.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mpo, anasema mpo hapa.
TAKUKURU.
Sikiliza hapo. Anasema mpo hapa. Jeshi la polisi mpo hapa.
Sawa.
Ndio.
Hey, hii tena. Hii bwana, hii kiandamizo bwana, ngoja mimi nitoke nende mali watu.
Ni mali watu.
Mali watu wanakula mtaa.
Ndo kwa heri hiyo.
Tukamalizane hapa hapa.
Sikiliza sasa hapo.
Ehe, twende.
Polisi mpo hapa na vyombo vingine. Kila mmoja afanye jukumu lake. Itakapofika Jumatano nataka taarifa.
Yaani jukumu lianze pale pale.
Tumechoka hizi hadithi. Ukienda ukirudi unapatiwa hadithi nyingine. Msichezee fedha za serikali.
Kweli kabisa, unachezeaje mali ya serikali?
Jeshi la polisi, TAKUKURU,
Mpo hapa.
Mpo hapa.
Mpo hapa.
kufikia Jumatano,
Toa majibu.
Shaka Hamdu.
Bwana sasa bwana. Unajua pale ukiwa pale meza kuu.
Ngoja.
Na ukiamka pale na staili yake akiamka asema kidogo kama nikashataki vizuri.
Lakini watakupata tu. Mkeyenge, lakini utapatikana tu mwisho wa siku.
Unasikia mkeke?
Nisikilize.
Sikia lile.
Unaweza kupatikana unapatikana. Lakini ngoja kidogo kidogo wasumbue. Maana pesa pesa unachukuliwa kama kuku pale unafanywa hivi tu. Tap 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 tap.
Unasikia kabla hapo ile faili ile mkandarasi namkumbuka jina lake.
Hapo mnatafutana na mkandarasi wako.
Lakini Habari Leo wanatuambia Dr. Mwinyi aimiza umoja kulinda amani.
Muhimu sana hiyo. Amani,
Amani ni muhimu.
Na alikuwa jana katika masuala ya Qur'ani.
mashindano ya kuifahamu Qur'ani tukufu.
Kama mgeni rasmi.
Tukija kwenye Nipashe tena, kupika kwa kuni ni sawa na kuvuta sigara 300 kwa siku.
Ehe. Bwana, ni kweli lakini moshi.
Bibi zetu jamani huko wanaumia.
Lakini sigara sio mchezo.
Sasa kama sigara 300 kwa siku, na maana kwa wiki unavuta sigara 100 ngapi?
Sigara maisha, yaani pale sigara maana yake vimetofautiana ladha. Si ndio?
Huyu mbunge wa Ilala, huyu mzee wetu Zungu,
Zungu.
Sawa.
ametangaza neema kwa mama lishe na baba lishe katika soko la samaki la kimataifa Feri, akisema watafungiwa mtungi mkubwa wa nishati safi ya kupikia ili kuepusha na hatari ya mlipuko wa moto na gharama ya kununua gesi.
Safi sana.
Hiyo inaitwa nishati safi ya kupikia hiyo.
Lakini nyinyi mbona mnapiga nyinyi makofi? Nyinyi mmeelewa kwa nini? Yaani kizungu cha mtaani kwetu sema why now?
Why?
Why now?
Mimi nimepiga makofi na Betha ndugu yangu nadhani utaniunga mkono kwa 100%.
Ehe, leta hoja.
Sasa hivi serikali ina mpango kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anatumia nishati safi na salama ya kupikia ikiwemo matumizi ya gesi.
Na salama.
Why now?
Why now?
Ndio wakati wake huu.
Kwa sababu kwa nini kwa nyuma, kwa nini kwa kuangalia kwa nyuma mpaka unasema sigara 300 kupika na moshi?
Ujue hii ni 2024 watu na trokti.
Maana yako ni kwamba wamechelewa.
Ujue kitu kipindi ambacho kusikia hapa kusikia.
Ila wewe Mkenge, mimi nimekuelewa hoja yako. Acha, acha.
Mimi nimemuelewa hata mimi, lakini sitaki tufike huko.
Ujue hiki ni kipindi ambacho watu wana trokti.
Wewe acha bwana Mkenge.
Wanaweka silaha za maangamizi.
Sio hii tuko 2024.
Ehe.
2025 watu wanasema kinako. Unajua kinako maana nini? Kinaanza. Kinako.
Kinaanza.
Inaanza. Alafu napiga utavuna ulicho.
Why now?
Maneno ya mkunga.
Watu wabadilike.
Kwa maana kwamba tutumie gesi kupikia.
Tukubali kubadilika na kutumia nishati safi ya kupikia kwa ajili ya kutunza afya zetu na mazingira, alisema Zungu kuhusu ahadi ya kufunga mtungi wa gesi katika soko hilo. Zungu ambaye pia ni naibu spika wa bunge alisema kilio hicho ni cha muda mrefu, hivyo ameshazungumza na kampuni moja, kampuni ya mambo ya gesi ambayo imekubali kufunga mtungi huo wa kisasa utakaosambaza huduma hiyo kwa wafanyabiashara takriban 200 kwa bei nafuu.
Wabunge. Kwenye kampuni ya.
We.
Kwa nini sasa?
Oyo.
Woyo, feri woyo.
Kwa nini sasa?
Kwa sasa hivi tutakuwa tunakula samaki hazinuki moshi.
Samaki hazinuki moshi.
Kwa nini sasa?
Baba lishe, mama lishe, kuanzia sasa hivi awavuti sigara 300 kwa siku.
Hatuvuti sigara kwa siku.
Kwa nini sasa?
Kwa nini?
Hiyo usitushirikishe bwana.
Ushaambiwa kwa siku unavuta sigara 300 kutumia kuni. Kwa hiyo nyingi
Kwa wiki unavuta sigara ngapi?
Ina maana subiri sawa, mimi naelewa.
sana hizo.
Ina maana mzee wangu siku zote alikuwa anajua kama kwa siku hata kwa sigara mbili.
Wakati ilikuwa inafanyiwa mchakato umekamilika bwana. Upande wa Mwanasport ya michezo na burudani, wao wanatuambia hivi,
Walete.
Ndio.
ishu ya yao jeshi aachiwa Mtunisia akesha naye usiku kucha, Aucho sasa rasmi uwanjani.
Kwanza piga yao yao.
Nyingine hii inakuja, sijamaliza bado.
Walete.
Ehe, Simba bwana yaanza na beki mpya, anakaba na kushambulia, mastaa wala kiapo kambini. Unajua kingine nini?
Shida.
Hatujui usije, hebu tuamiambie.
Ngoja nikwambie Mkenge, Chama Pacome waamue vita ya passport. Taifa Stars muda ule ule kitesti tena, ikitesti tena, kumradhi.
Ikitesti tena.
Tuanze hapo issue ya Yao Yao. Yao Yao ana injury. Na Mtunisia huyu ni miongoni mwa watu ambao wapo katika benchi la ufundi la Yanga.
Na daktari
Anaendelea kupambana, anaendelea kumpambania afya yake ili aweze kucheza katika mechi dhidi ya Mamelodi
Ili alikave.
Mamelodi.
Sundowns. Na wasema Aucho rasmi uwanjani. Wiki iliyopita alianza mazoezi ya uwanjani na inawezekana wiki hii akaanza mazoezi ya kiwanjani na wachezaji wenzake.
Aka.
Simba yaanza na beki mpya. Ujue Simba, shida ya Simba bwana, tushasema sana sio za namna hii.
Kwani usajili tayari Mkenge? Mbona nimeona humu ndani kuna mambo ya kusajiliwa sijui.
Klabu za Tanzania muda wote zipo zinafanya usajili.
Maana sijaelewa, humu ndani nimeona kusajili.
Ndio nakwambiaje, klabu za Tanzania muda wote zinafanya usajili.
Hazinaga madirisha.
Kwani subiri Dube au ya Dube ya
Dube usajili wake sijui umeishia wapi?
Usajili wake sio.
Ndio hizo ndio klabu za Tanzania. Kwa kwangu mimi Simba sasa hivi wananitisha kwa sababu zaidi ya madirisha matatu kila wakiingia sokoni wakirudi hawaleti wachezaji ambao wanasema bwana huyu ana quality ya kucheza Simba.
Hola.
Wale wachezaji ambao ni average ambao mwisho wa siku huwa wanachana nao kina Duncan Monster, Duncan Nyoni sijui.
Ni kweli.
Walikuja kibao, maingizo kibao walikuja, lakini mwisho wa siku hakuna ambacho walikileta.
Walikileta.
Kwa hiyo tunaangalia kama tuangalie katika madirisha mengine. Haya, Chama Pacome kuiamua vita pasipoti. Nadhani ni mwandishi ametafuta namna fulani vya kuivutisha stori yake kuelekea katika hizo mechi ambazo Simba watacheza dhidi ya Al Ahly, Yanga watacheza dhidi ya
Ni kweli.
Ya Mamelodi
Mamelodi Sundowns,
Mamelodi.
Sandawana.
Taifa Stars. Leo Taifa Stars inacheza
Na hapa kwa Chama na Pacome si walikuwa nje hawa. Nafikiri vita pasipoti ni kuamua kurudi.
ni hiyo mechi kwa sababu Osombuka waziri alisema nini mambo ya pasipoti,
Hiyo na
ambao tukija leo kwenye michapo na maneno ya mkunga.
Bado mi bado nipo huku.
wallet.
Tulia kwanza. Issue ya Yao Yao. Mi bado niko hapa kwanza.
Ya leo silishaelezea hapa.
Ndiyo, mi nina swali langu Mkeyenge babu.
Haya uliza.
Bwana, watu wameanza kama vile kupata hofu kutokana na hali ya Yao Yao, na wakiangalia mbadala wake Kibwana Shomari, naye pia ukimtazama majeruhi, japokuwa msemaji alituambia anaanza Jumatatu, lakini watu imani yao ni ndogo kwa Kibwana Shomari, sio kama kwa Yao Yao.
Yao yao, yani
Mbadala mwingine ni Dickson Job ambaye wa muda mwingine anakuwa ni beki wa kulia, kwa muda mwingine ana changamoto inapotokea yeye anakava ile nafasi. Hofu imekuwa kubwa Mkeyenge.
Of course hofu ni kubwa kwa sababu kwa ambacho amekionyesha Atola Yao Yao na hata Kibwana Shomari. Unaambiwa siku yote timu huwa inamtamani mchezaji wake mkubwa inapokuja katika mechi kubwa. Unajua? Unapomkosa mchezaji wako mkubwa katika mechi kubwa, kuna namna ambayo unaathirika.
Unakuwa na hofu kwanza.
Unaathirika baki mbinu, pia unaathirika baki kwenye mental, unajua. Kwa sababu ya fulani atakifanya fulani kitu fulani, kitu fulani kinakuja kitu fulani. Lakini tunaenda katika mechi kama leo Simba labda anaenda katika mechi anamkosa Chama. Umewaza hiyo?
Na
Ndio ambacho Yanga walichokipitia. Na naomba sikia kwamba Mtunisia anakesha, analala na anaamka na Yao Yao.
wanachokipitia.
Anahakikisha yeye anakuwa safi.
Yote ni kwa ajili aweze kupatikana.
Na matatizo yake ni nyama za paja kama yale ya Butwari Bumsheri.
Abu Twalib Msheria.
Sawa, tuingie kwenye maneno na michapo ya mkunga.
Maneno na michapo ya mkunga, jana nilimsikia msemaji mkuu wa serikali ambaye ni mwandishi mwenzetu Mobhare Matinyi
Mabare Matinyi.
Matini.
akielezea jambo la waziri wetu wa michezo, sanaa na
Michezo.
Na utamaduni.
utamaduni, ndugu yetu Damas
Damas Ndumbaro.
Damas Ndumbaro.
Ndumbaro. Kwa sababu Ndumbaro wiki iliyopita alisema mtu haruhusiwi kuingia uwanja wa mpira wa Mkapa katika hizi mechi na jezi, otherwise jezi za timu pinzani. Vingine na hapo tutaangalia pasipoti yake. Of course ni kauli ambayo imepokelewa katika namna tofauti, kwa sababu hata Mamelodi wenyewe imewatisha. Unajua, wakaandika barua kafu, baada ya kuandika barua kafu TFF nao wakasema bwana sisi hatuhusiki.
Sisi hatuhusiki huko.
Serikali kwa jana ikaja akasema mzee wetu alikuwa anatania.
Swali ni hapo hapo Mkeyenge.
Sasa ngoja niseme kitu. Mimi naamini mzee wangu Ndumbaro alikuwa sahihi. Mimi naamini.
Wewe hapo Mkeyenge unaamini.
Lakini labda katika platform ambayo sio sahihi, kwa sababu tunapaswa kuwa wamoja sisi.
Kabisa.
Issue zetu sisi za Usimba za Uyanga tunapaswa kuziweka huko.
Pembeni
When come yanakuja mashindano ya mechi za kimataifa.
ya kimataifa.
Mechi za kimataifa.
Wale wa South watakuja watacheza wataondoka. Ushaona? Lakini ipi njia unayotumia
Kufikisha ujumbe maana yake.
kufikisha ujumbe? Kwangu mimi iko sahihi 100% kwangu mimi, lakini aina ya njia unayotumia.
Kwako wewe.
Na kingine pale niliona ile video jana anasema nasisitiza hii sitanii.
Ndio maana swali lilikuwa Mkeyenge sawa, ilikuwa ni katika hali ya utani kama ambavyo msemaji mkuu ameweza kuweka vizuri, lakini swali ni je, hali ya utani iweje iwe ya msisitizo, yani irudiwe zaidi ya mara moja?
Ya ametuambia ndio utani.
Ndo huo utani gani Mkeyenge?
Utani gani sasa huo?
Mtazamaji wa Manara TV, tunamshukuru mzee wetu Zungu
Utani kwenye mambo ya serious Mkeyenge.
Huyu anatuleta kwenye Zungu tena, sisi tunauliza utani vipi?
Ndio nasema kipindi kishaisha.
Kipindi hakijaisha, yani utani
Ninyi si amwangalii saa
Yaani inaishaje?
huyu sisi tumeangalia saa.
pale.
Swali ni kwamba
Amwangalii saa.
Jamani, wow, unaita utani sasa Mkeyenge.
wewe unaunga mkono. Subiri, wewe unaunga mkono.
Tunamshukuru mzee wetu Zungu.
Sasa Zungu anaingia vipi na Ndumbaro?
Tunamshukuru ndugu yetu Shaka Shaka.
Hapa tupo kwenye Ndumbaro.
Sisi tuna Ndumbaro.
Hapa tupo kwenye Ndumbaro Mkeyenge.
Tunapenda
Sisi
Tupo kwa Ndumbaro.
wadhamini wetu
Tupo kwa Ndumbaro. Tupo kwa Ndumbaro.
wewe usifanye hivyo bwana.
watatu,
Hapo tunamuunga mkono bwana.
Tupo kwa Ndumbaro.
Wewe usifanye hivyo bwana.
Mkeyenge unaunga mkono.
Tunahitaji ufafanuzi bwana.
Diki nani?
Dickson underscore fashion underscore worldwide.
Sasa utaje vipi mdhamini hatujamalizana,
Dickson.
Underscore fashion underscore worldwide.
hatujapata mwafaka bwana.
Tunawashukuru GSM Engineer Team na tunawashukuru Clear Optics.
Mimi sijapata mwafaka bwana. Watazamaji, nimefanywa hujuma.
Vijana,
Hiyo hujuma hiyo.
Nimefanywa hujuma. Hii ni hujuma.
Hiyo hujuma
msitafutie
Hiyo ni hujuma fine.
Mkeyenge.
matatizo.
Hiyo hujuma.
Zungu, Zungu.
Tujibu swali la utani.
Zungu, usitafutie matatizo.